Nyumba amekaa watu, yaani shughuli imeisha hapo, vitu vala vuva vuva ama tawa tunaosha vyombo. Namna hii kweli cheki mandoa haya. Yanazuba hivi. Ha! Hivi. Yaani hata vyombo vijaoshwa vikiwa jana kweli? Namna hii kweli hivi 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 hivi. Hiyo kuna watu ni shughuli imeisha, mavyombo yanazagaa kama hivi, mauchafu kibao, hayajaoshwa mavyombo cheki. Na hili ndio la nini? Cheki. Wewe.
Hey!
Mnafanya kazi gani ndani mavyombo yanakuwa machafu hivi?
Kaka wewe umezidi labda kusema nasema kwani Sonia tusikie au
Wewe shika adabu yako wewe. Na wewe kichoro unakaa unapata sio kuchati. Unakaje kinyonge mnapata sio kuchati kweli mdogo wangu? Toa makuni hapa peleka pembeni.
Sawa basi.
Eh, changamka changamka changamka. Peleka mavitu hapo, peleka vitu na viti hivi. Peleka vitu huko. Wewe.
Eh, yupo chooni bwana.
Hili mwanako yuko wapi? Amekuja kwenda chooni, amekuja kufanya kazi. Wewe Gosha.
Naam.
Unafanya toka nje ufanye kazi.
Namalizia shemeji.
Unamaliza na huyu bwana huyu tukimchekea huyu. Wewe Gosha. Toka chooni, toka chooni, unafanya nini huko chooni?
Namalizia.
Unamaliza nini?
Nakuja basi.
Toka chooni fanya haraka huko. Cheki mavita zuba zuba hivi unakaa unakunya kwenye toa viti, toa viti. Changamka. Toa viti, toa viti.
Sawa shemeji.
Toa viti.
Natoa.
Toa na kita Simba hapa pembeni. Wewe huyo kubeti kwa. Wewe, huyu mdogo ni kwa.
Yupo huko nyuma ya beti bwana.
Wewe, niite shemeji yako kwa nyuma. Mwite kwa nyuma aje, mtoe nyuma kwa aje, mtoe nyuma kwa aje.
Unaitwa bwana kakako.
Fanya haraka.
Wewe njoo
Wewe kimbia, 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 njoo, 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 njoo. Ndugu wangu, unafanya mambo uzembe. Toa majifu, weka pembeni. Toa, toa, fagia, fagia huko.
Na mimi njooni yeye.
Yeye ndo. Toa hapo, toa, toa, msaidiane kwa pembeni.
Ni wote
Msaidiane kwa pembeni. Na viti mpange hapo, sawa? Weka pembeni, fagia, fagia. Huu uchafu toa huu, yani huu tu, toa wote, toa. Weka pembeni. Changamka, changamka.
Sasa punguza kelele.
Changamka Ngosha.
Unaniumiza sasa shemeji bwana. Nini shida?
Yaani ule unga wangu wakati Nataka kutoka Arusha jikwae.
Ah. Tuheshimiane bwana.
Ungane weka mtu heshima yako bwana, weka shika toa weka pembeni. Kutoka kwa fagia na zizi la ng'ombe Ngosha. Kiti hiki huku. Wewe. Wewe hata wewe. Wewe hata atamalizia huyo. Toa kile. Toa kile peleka kule. Eh, utaungua sana. Weka huko pembeni changamka. Eh, jishughulishe kufanya kazi kama kutoka Arusha kuone. Ndio nikashindwa kazi.
Na hivi tutoe.
Hivi acha hivi na mimi baadaye. Eh.
Ah, tayari kingine kiko wapi sasa?
Bado madumu hajaoshwa, chukua kwa maji chap chap kimbia hapo.
Ni hao wawili, Niheshimishe kidogo basi.
Wewe. Hama. Beba madumu. Chote maji. Chote maji. Potea, potea, chote maji. Wewe unakaaje kachote maji?
Tunaweka wapi?
Unakaaje kizembe hivyo? Unakaaje fagia fagia hivyo? Eh? Yaani mimi sijai kuona yaani watu Sasa, kaka.
Wewe bwana naye umezidi kila semaga wewe.
Fungua. Kazi zinaenda. Kazi zinaenda. Kazi zinaenda. Kama Arusha moja hiyo.
Eh, naona wadogo zako wanapambana.
Wanapambana. Sio kupenda. Yaani uko wanapambana.
Vizuri sana. Ndio maana tunakukubali wewe Jalii.
Ah, hapa ningepata na kapawa hivi.
Utapata vitu kawaida.
Eh. Kaka mkubwa.
Unamwona?
Eh.
Ah, vitu vidogo sana hivyo.
Anakaza.
Kweli.
Na mimi ndo nataka vijana kama
Watanyoka. Watanyoka.
Familia yetu tungepata watu kama nyie watatu.
Hapa.
Utaishi.
Eh.
Utaishi.
Vitu vidogo sana hivyo.
Ah, ndugu zenu wavivu. Ah, vivu. Na bila kuwapeleka moto moto.
Sefu. Huyu ndo maana nakwambia huyu ana kitu.
Watafanya kazi na uvivu walikuwa nao.
Unajua umeanza kunipa kitu unaanza hata kuwaza kule mjini kule.
Eh.
Ah, kuna watu wajinga wajinga nimeweka kwenye project zangu. Unaweza ukaishi pale ndugu yangu.
Hapo tu kaka nanikosha.
Sefu. Unajua tungepata watatu kama hao, familia ingenyoka.
Safari hii bwana tusimwache bwana, tuendelee mjini na ile nafasi ambayo ulimweka chungu akakuharibia kazi yako. Unaona huyu anafaa bwana.
Kweli.
Atafuta machungu yote.
Eh.
Huyu tumchukue anapambana. Yaani katika ndugu zetu ambao wapo kijijini, mimi namwamini sana huyu. Ndio maana hata miradi yetu tumempa asimamie huyu. Kutokana huyu anafanya kazi kwa juhudi, sio mpaka aimizwe, afu anajielewa bwana.
Kaka kutoka da. Mimi nakuaminia. Kaka hapa mambo yanakaa sawa. Hawa watanyoka wote. Wote watanyoka.
Ila huyu ananishawishi.
Ndio.
Huyu ananishawishi.
Ndio eh. Ila nakwambiaje? Mambo yatakaa sawa. Kwangu mimi. Mimi mambo yanakaa sawa.
Mwigu.
Anapambana huyu.
Na safari hii bwana Sadat, safari hii tumchukue bwana aende mjini naye.
Ah, Mjini huko.
Tumchukue. Eh.
Dogo kaangalia mataa Dar es Salaam dogo.
Mimi nini?
Tunaondoka wote. Hatukuache huko.
Wewe da moja.
Da.
Richard. Njoo mara moja.
Sawa.
Na we mkwe.
Naam.
Nakuomba mara moja. Niitie nani kaka yako Mungu.
Ah, sawa.
Baba mkwe.
Naam.
Nilikuwa na wazo kabla hawajaondoka hawa nani wageni, tukae kikao tujadili kuhusu nani huyu ndugu yenu, kwa sababu hapa hii hali imeshakuwa mtata, ili tupeane mawazo sasa.
Eh, ndio.
Na wewe baba mkwe Na kuomba ujitahidi pale kwenye kikao ili tuweze kujadili kuhusu mwenzetu huyu.
Sawa mzee, ni jambo zuri. Kwa sababu na wenzetu hawa wapo kutoka mjini kidogo, wana uwezo kidogo, wanaweza kachangia katika ile jambo, kwa hiyo usilicheleweshe ile jambo.
Na kuomba sasa mawazo yako baba mkwe, kwa sababu hapa ndio nakutegemea.
Ndio.
Msibabaike kwenye kuongea, mpeane mada ili mwenzenu tumuokoe katika hali hii.
Katika hilo mzee wangu, ondoa shaka, mwenyewe si unaniaminia?
Mimi nakuamini sana, ndio maana nimekushirikisha kwanza.
Toa wasiwasi katika hilo swala, nitakuwa pamoja na wewe. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Jamani, ama black kuna nani? Mzee. Vipi hapo? Mzee, wamekuwa wafanya kazi hapo?
Hawajagoma kufanya kazi. Nimekuita hapa ili tuweze kukaa, tuweze kujadili hali ya ndugu yenu hapa. Kwa sababu hali ndio inazidi kusoofika. Si mnaiona?
Ndio kweli.
Mkae na ndugu zenu kabla hawajaondoka, tujadili.
Hiyo imeisha. Sawa? Hiyo imeisha, usiwaze. Ina mambo yako hiyo inafanya kazi. Nyie panga viti, panga viti, panga viti. Panga viti.
Sawa shemeji, haina shida. Chapu tu hapo, mbona jambo la muda mfupi
Panga viti. Wenzenu wako wapi? Mnakaa peke yenu? Eh? Wenzenu wako wapi? Mnaenda kuchota maji. Wako wapi?
Wako kwa nyuma.
Wanafanya nini huko nyuma? Weka kiti, weka kiti. Weka kiti hapo. Changamka, changamka. Kimbia wewe. Anataka kaza kushikilia wahi huku. Weka kiti huku. Ehe, weka duara hivi. Weka duara, weka duara. Weka duara, changamka, weka duara, weka duara, weka duara, weka duara, changamka, weka duara. Weka hivi. Weka, weka, weka. Huko kimvua takawa kubwa, toa hivi viti, hivi toa, toa, toa. Weka huku.
Kwa hivi niweke kule.
Weka huku.
Weka taratibu shemeji.
Weka huku. Hapa nakawa kubwa. Wewe toa hiki, weka huku. Hapa kitakaa viti vitatu vya kubwa. Hapa, hapa. Toa, weka, toa, weka huku. Weka huku kiti, naongea nini? Wewe. Na bwana wako mtama, kwa sababu kujadili mambo yenu.
Wewe vipi masuala gani kwa maana kwa
Weka, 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 weka. Weka vizuri, weka vizuri hapo.
Hiki nitakalia mimi.
Wewe, weka hapo.
Ndio tunakaa.
Hawa wanapanga viti, chukua fagio, fagiaga hapa, wakawa wakubwa. Fagia, fagia, fagia.
Sasa bwana kelele sana.
Weka mambo vizuri, wame kaitwa kubwa kwa sababu inatakiwa kaite nyinyi ambao hamna haja. Weka hapo. Fagia hapo, fagia Wewe.
hapa.
Mtama.
Wapi nikae?
Kaa kwa vitu vya vinyazi yenu kule.
Sababu mimi mgeni nitakubaliana na yote.
Wakubwa, wakubwa. Sasa kaka zangu, themanini kidogo. Unajua mzee aliniita pale mara moja pale. Kuna masuala fulani inabidi tukajadili pale kwenye kikao, maana nataka nasi kikao kidogo tukajadili masuala fulani hivi. Ehe, kwa mambo hajakaa sawa pale. Kwa hiyo tukaweke sawa kidogo. Unajua tena bila nyia sio kitu hapo.
Hamna shida mdogo wangu, tunakuja.
Tunakuja.
Ngojeni.
Mkubwa.
Naam, naam.
Samahani kidogo. Najua uko kwenye mazungumzo eh?
Naam, naam.
Sasa ndugu yangu yule mzee anapita mara moja hapo, kuna kikao tukaendelee kidogo pale. Kikao kidogo tunaenda kwa leo, utarudi kwenye mazungumzo yako.
Basi haina shida.
Haina shida. Poa poa. Mzee. Mimi nishamaliza kwa mambo yangu tayari mzee wangu. Wewe kazi kwako. Wewe fanya haraka, ingia kwenye viti huku. Mambo chapu chapu tumalize, watu wanataka kuondoka bwana wewe. Iko msikalie, toka hapo. Toka. Mzee. Kaa kwenye kiti. Kaa kwenye viti, mnanyang'anywa wageni. Mnanijua wewe. Weka hapo kwa babu yako. Kaa kanzu huku, weka kanzu huku. Weka kanzu huko. Wewe. Mpaka uambiwe na wewe. Baba ambiwe. Ndakulamba kibao. Kaa kwenye kiti. Makubwa viti hivi. Ya wewe. Kaka, wewe toka kwenye taa yangu. Nakujua wewe. Hawa wananchi.
Hujasahau dogo.
Wewe Arusha kaa kwenye hiyo viti vya Arusha Arusha.
Dogo hujasahau tu kama mimi mwananchi.
Jamani. Msishangae na waheshimiwa. Wanafanya mle. Ndio jeusi, tunakimbia mjini. Ameshiba. Shemeji, habari.
Eh bwana. Eh bwana. Eh. Tusikilizane, oya, oya.
Sawa sawa, haina shida.
Muda wa kikao, nataka tuanze kikao, twende na muda.
Sawa sawa, haina shida.
Kwa hiyo mzee, karibu sana.
Sawa.
Jamani, nimewaiteni hapa ili tuweze kujadiliana swala la kifamilia. Hapa pana mgonjwa ambaye tayari anahitajika msaada. Kwa haya mengine yote, nilikuwa naomba mumsikilize huyu nani kaka yenu mkubwa ambaye ni mmempa madaraka kwa maamuzi yenu, ndio anaweza kuendesha hiki kikao.
Sawa sawa.
Karibu uwanja wako.
Jamani, mi naona hapa kama mzee alivyozungumza, kulingana yote haya ni majukumu yetu, kama alivyozungumza kwamba kuna kikao, na uzuri kwenye jana tulimaliza sherehe ya ndugu yetu, Kwa hiyo nyinyi kama kabla hamjarudi mjini, tuweke haya mambo kwa sawa. Hapa nyumbani kuna mgonjwa ambaye ni mdogo wetu yule wa mwisho anaumwa. Kwa hiyo tunaomba msaada kulingana tumsaidie ila kiafya.
Huyu kayataka huyu. Huyu kayataka huyu. Kwa sababu gani ndugu zangu? Huyu mimi nimemuonya sana huyu. Unaingia ndani chumbani kwake unakuta mavyupa ya mapombe makali. Maboksi ya madawa ya ajabu ajabu, unakuta maunga unga, unakuta madawa ya kulevya. Yapo naye anawia huyu. Leo hii mzee, ukisema kwamba wewe tumchangie, hujamuonya huyu. Hujamuonya huyu, sikayataka. Sitoi hata mia yangu mbovu.
Ndugu yangu, kwani shida nini?
Anakula madawa ya kulevya na mapombe makali huyu. Cheki afya yake ilivyokuwa sasa hivi. Figo zimemwisha pale alipo pale. Muda wote hii analia ndani huyu. Huyu.
Wewe mzee, huyu kijana shida gani?
Shida yake figo zimeferi. Ndio shida yake anayoteseka nayo ndugu yenu huyu.
Mimi kama mimi siwezi nikatoa hela kumpa huyu akapone huyu afe. Kwa sababu gani? Tumemwonya sana. Hataki kusikia. Alikuwa anataka nini? Tani 7 zimuhusu kwa sababu wazembe kama hao wakija kuja kufa humu ndani. Wengine watajifunza. Na kwamba watajifunza. Huyu bwana mimi sitoi hata miangu mbovu.
Hivyo kaka, unavyosema huyu wafe, wewe unapata faida gani kwanza? Wewe mbona uko una huruma na ndugu yako? Ka. Yaani wewe una roho mbaya wewe kuliko wote katika hii familia.
Ni kweli. Huyu ndugu yetu anaumwa sasa hivi hapa. Anahitaji msaada wetu ili aende hospitali.
Sasa nyinyi watu wote mnakaa mnabishana. Mnajua kwanza mimi nina mambo mengi. Sawa? Mzee ametuita kwa ajili ya mwenzetu. Nyinyi nashangaa mnabishana bishana. Hivi mna shida gani? Mimi sasa hivi hapa natakiwa niondoke, niwahi treni linapita kwenye maji huko. Sasa nyinyi mpaka sasa hivi mnakaa kubishana, mnaeleweka kama misingi ya kikao kiko wapi? Mzee ametuita, ndugu yetu anaumwa. Nataka tumsaidie ndugu yetu.
Sawa shemeji unachokiongea. Ila lakini hapo uko sasa tena kwenye maji hapo umeniacha kidogo.
Wewe unambishiaje kaka wa Tanga? Wewe umekaa huko mashambani huko. Unajaja huko duniani ulimwenguni. Unajaja ulimwenguni? Wewe kumbisha kaka wa Tanga. Treni lipo. Lipo na kwenye maji usibishe. Kaa kimya. Funga bakuli usijibu. Kaa kimya.
Jamani, tuachane malumbano. Mzee, kwani shilingi ngapi kumtibia huyu mtu?
Nimeambiwa milioni 30.
Milioni 30? Mr. Sadat, mwachizee hela. Mimi siwezi nikatoa hela zangu kumtibia mtu milioni 30. Bora afya na faida gani katika huko?
Ndio hayo mambo yangu.
Hivi hapa tumekuja kwenye kikao, tumekuja kugombana. Huyu mgonjwa anaumwa. Sawa? Kwa hiyo inabidi tuchangizane, sawa, wote kwa pamoja, tusiangalie umri, rika mpaka nani. Tuchangizane huyu mgonjwa apone.
Kwani hela ni kitu gani? Tumchangeni ndugu yetu huyu anateseka.
Yaani kama wewe ndio usongee kabisa wewe. Mvivu mkubwa wewe. Eti wewe niache. Eti tumchangie mtu wetu kwa uhai wake. Unajua kama wewe sama wewe usingekuwa umwambia asivute madawa yake anavuta. Wewe mvivu unakaa vijiweni, kazi hutaki, unataka kuumiza matajiri wetu. Ndio. Ndio. Mimi sasa una shilingi ngapi utoe? Wa shilingi ngapi utoe?
Mate sasa mate bwana.
Utaona wewe.